Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa vibali vingi vya pepo ye mwenyewe. Kwanza katoa vibali vinne, anasema atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili wan nasu niyam thumma dukhulil jannata bisalam. Mambo mane ukifanya, Mtume anatoa visa ya kwenda peponi. Atibil kalam, zungumza vizuri. Ukifungua kinywa chako kuzungumza na mwenzako, yafanye maneno kuwa tayyib, yawe maneno mazuri. Usimwambie mwenzako maneno mabaya. Na kwa lugha ya Qur'ani tunaoifahamu, Mwenyezi Mungu Mola wetu hataki maneno mabaya yasemwe, na maneno mazuri pia Mungu hataki yasemwe. Allah anataka yasemwe maneno mazuri zaidi. Yaani ukizungumza mabaya wacha, na yale mazuri wacha, lakini chagua yale mazuri zaidi. Haya ndiyo matakwa ya aya nambari 57 katika suratu Bani Israil. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Muhammad, waambie waja wangu, sema uambie viumbe wangu, yaqulu allati hiya ahsanu, waongee waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Unaona lugha ya Qur'ani, yaqulu allati hiya ahsanu. Hakusema yaqulu allati hiya hasana, yaqulu allati hiya kabiha, innama qala yaqulu allati hiya ahsanu. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri zaidi. Qur'ani inatuelekeza hapa, ukisema mabaya wacha kabisa na mazuri usiyachague. Ongea na mwenzi wako maneno yaliyokuwa mazuri zaidi. Ni moja kati ya vibali vya pepo. Atibil kalam, fanya maneno yawe bora ukizungumza. Wafshi salam, eneza salamu. Kila ulipokutana na Muislamu mwenzako mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah. Usisubiri kuanzwa wewe. Ukikutana na mwenzio pambana wewe uwe wa kwanza kumpa salamu. Afshi salam. La tatu, wa at'imi ta'ama, lisha watu chakula. Katika kheri kubwa ni kuwapa watu chakula. Ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni alama ya watu wa peponi pia. Kwa lugha ya Qur'ani, Allah kawataja watu wazuri kwenye Qur'ani katika suratul Insan au suratul Dahr. Miongoni mwa wao alisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wazuri hao wanalisha watu chakula, na wakiwalisha watu chakula hawasubiri kushukuriwa. Tabia ya kungoja kushukuriwa ni tabia ya watu wa kawaida. Watu wema, watu wakubwa, akifanya kheri basi hana haja tena, hasubiri wewe umshukuru wala wewe umsifu, anajua kheri yake imesharekodiwa kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ona maneno yalofuata mbele, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo atibil kalam wafshi salam wa at'imi ta'am wa salli bil laili wan nas niyam. Ukifika haya manne kuyapata, Mtume anasema thumma dukhulil jannata bisalam. Yani kumbe ukifanya haya manne husubiri kuingizwa peponi. Allah anakuambia ingia mwenyewe. Thumma dukhuli, nenda mwenyewe peponi kwa amani. Unaona matendo haya, kumbe haya ni kibali cha pepo.